Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watapata tabu sana wakitusumbua hapo.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa Literacy and Numeracy Education Support imewezesha kufanyika kwa tamasha la wiki ya usomaji vitabu kwa wanafunzi wa shule za msingi mkoani Pwani, lengo likiwa ni kuongeza ujuzi na uelewa kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 13. Akizungumza Novemba 17 wakati wa kufungwa kwa tamasha hilo lililofanyika wilayani Kibaha, mkutubi mkuu wa maktaba ya umma mkoani Pwani Tausi Hamadi amepongeza kitendo kilichofanywa na wizara hiyo na kuongeza kuwa kumewezesha wanafunzi kupata mwamko wa kujisomea.
Napenda kutoa pongezi za dhati Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Bodi ya Huduma za Maktaba nchini kwa mradi wao Literacy and Numeracy Education Support kwa kuweza kutuletea kompyuta 5 za desktop za mezani na kompyuta 8 za michezo ya watoto na vitabu vya kutosha. Kupitia mradi huu tumeweza kuboresha huduma zetu maktaba na tumeweza kuongeza idadi ya watoto wanaopenda kusoma, kuandika na kuhesabu ndani ya library na mashuleni, kwa sababu zimetusaidia pia kuwaunganisha walimu na maktaba. Walimu wengi sasa hivi wanatumia maktaba na watoto wao, na pia tunakuwa na vipindi vyao sana sana Jumamosi na siku hizi za shule.
Mgeni rasmi kwenye tamasha hilo Anatori Mhango aliyemwakilisha mkuu wa wilaya Kibaha amewataka wanafunzi hao kutoelekeza heshima kwa walimu wao pekee kwa hofu ya adhabu, na badala yake wajenge tabia ya kuheshimu pande zote ili waweze kupata mafanikio zaidi kwa nyanja zote.
Msomaji akimwangalia mwenzie anamwona anafanya kitu kizuri na anatamani aende wapi? Shule. Kwa hiyo na tunaendelea hivyo hivyo, wewe ukirudi kule unamlingishia na vitabu unasoma na nini, na yeye akiona hivyo kesho anatamani naye anafanya nini? Anakwenda shule. Lakini tukiwa shuleni tutii shule na maelekezo ya shule, maelekezo ya walimu, na hata wazazi tukirudi nyumbani tutii maelekezo yao. Tunaelewana? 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 Najua wengine wanaogopa sana walimu wao wakiwa shuleni, lakini akiwa nyumbani wazazi wake anaona kama kitu cha kawaida. Hata akiambiwa na mzazi wake hana hatii. Sasa naomba tufanye kazi hiyo moja. Ukiwa shuleni fanya uwe na nidhamu, ukirudi nyumbani uwe na nini?
Kwa upande wake, afisa elimu msingi halmashauri ya mji wa Kibaha, Ramadhan Laoga, amesema kuwa kitendo cha kutojengewa utamaduni wa kusoma kwa baadhi ya jamii tangu awali kisababisha wengi wa watu wazima kutopenda kujisomea.
Wa kupenda kusoma. Sisi wazazi wenu huku mnatukuta kule majumbani, kwenye vyombo vya usafiri na mahala pengine, hata gazeti huwezi kumkuta mtu anajishughulisha. Hatutaki kusoma, si kwa sababu hatujui kusoma, hatukujengewa ari ya kusoma. Ndio maana leo ukipita kila mahala utakuta lugha ya matusi, vurugu na nini. Lakini ninyi baadaye mtakuwa ni mabalozi wazuri, kila mahala utakuwa umetulia, hutaweza kupiga kelele. Sawa eh?
Naye mmoja wa wanafunzi walioshiriki tamasha hilo, Esmelida Andea, ameeleza mafanikio aliyoyapata kutokana na kufika mara kwa mara maktaba na kujisomea, huku akitoa wito kwa wanafunzi wengine kujiwekea tabia hiyo.
Manufaa niliyopata katika maktaba, nimejua kusoma, nimejua kutamka sauti. Ninawasihi wanafunzi wengine mjifunze tabia ya kuingia maktaba.